Mimi nilikuwa naendelea na kutumia dawa zangu za asili, yani ambazo zinanisaidia kipindi cha homa ya awali ambayo nimeielezea. Baada ya hapo homa ikawa inashuka, lakini hata hivyo jioni walinipatia Panado. Nimezitumia lakini nikaona bado hazifanyi kazi, nikaziacha. Mimi nikaendelea tu na tiba zangu. Siku ya pili wakachukua sampuli kwa ajili ya kupeleka kufanya vipimo. Siku ya tatu mimi nimeimprove, nimekuwa tu hali yangu ya kawaida. Na baada ya majibu kutoka, ilikuwa ni siku ya tano, ya siku ya nne majibu yalitoka. Akaja daktari akaniambia majibu yako ni positive. Kuanzia hapo sikutumia dawa yoyote ya hospitali. Lakini familia yangu na ndugu na marafiki wa karibu wakawa wananiombea na kunieleza kwamba lichukulie la kawaida na tunakuomba utakako kuwepo basi uwe unatumia tiba mbadala ambazo zinaelekezwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa najifukiza. Nimevitumia vile vitu, yani ule mchanganyiko na huko kujifukiza ni muda wa siku 3. Kiukweli nikajiamini kwamba niko vizuri. Nikaviacha hivyo vitu. Nikawa tunafanya mazoezi. Nikiamka asubuhi nafanya mazoezi. Asubuhi na jioni nakula vizuri, naoga, nalala, napumzika. Kadri siku zilivyozidi kwenda, madaktari nilikuwa nawasiliana nao kwamba naombeni sasa munipime kipimo cha pili, ingawa waliahidi kwamba tanipima kipimo cha pili baada ya kuona hali yangu inaendeleaje. Waliochukua sampuli ya pili, majibu yalichelewa kidogo, yalichukua muda. Hata hivyo niliwasiliana na madaktari nikawaeleza kwamba bado najisikia vizuri, niko vizuri sana, hakuna shida yoyote ninayoiona na hakuna panapouma. Sasa naomba mniharakishie hayo majibu mapema ili nini nikaendelee na shughuli zangu za kawaida. Kwa bahati siku iliyofuata walikuja watu wa afya, waganga kutoka Tandahimba na Nanyamba, nikawaeleza pia ninachokitaka kwamba nataka nitoke kwa sababu majibu yangu mnanicheleweshea. Lakini baada ya kuwasiliana nao hayakuchukua muda, yalitoka na majibu yakawa negative. Nikawahi, wakanitoa, wakaniruhusu kuondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo tangu wameniruhusu kuja nyumbani, mimi naendelea na shughuli zangu tu, niko tu vizuri. Hakuna ninapojisikia kwamba panauma, sioni shida yoyote.